Leo hii wamekuja kukupokea.
Ehe, nimepokelewa leo na warembo, maanake hao warembo ni wa Miss Tourism Tanzania, na mimi balozi ya utalii, inabidi basi nisindikizana nao moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Ndio nilivyoambiwa, inabidi nikaa nao hao wote kila siku asubuhi mpaka asubuhi. Ehe, ndio nilivyoambiwa. Nilijaribu kubisha, lakini utafanya nini? Sheria ni sheria, sheria ni sheria. Ehe, swali lingine, nimekuja kwa sababu nyingine, nimekuja kwenye harusi. Kuna harusi kali sana inatokea mwezi wa 12, baada ya wiki 3, mwezi wa ni harusi ya pacha wangu Haji Manara. Na mimi nime na mimi nilichofanya, naomba basi, mimi mara nyingi sana napenda kutumia mikono hapa. Mimi katika kuja kwenye harusi ya Haji, yani tatizo, yani nilivyoenda bungeni pale nilishonewa suti nzuri, suti kali, lakini nilikuwa na muda mfupi mpaka nilishindwa hata kupata moka. Safari hii nimekuja kwa wiki 3 kutafuta fundi. Lakini watu wengi sana wangetoka Ulaya, eti unawezaje kutoka Ulaya kushonewa suti hapa Tanzania? Mafundi wa hapa wanazidi mafundi wa Ulaya. Watu wanazalau tu. Mimi nimekuja kupiga bonge la suti mpaka kina Mobeto, kina Mona Lisa watanichukia kwa sababu baadaye kuangaliwa magauni yao, watu wote watakuwa niangalie mimi nilivyovaa suti gani, na itakuwa nitoe fumbo, itakuwa suti asili. Inaweza kuwa hata ya Hadzabe. Ehe, lakini nimekuja kushona suti wiki 3 na vile vile kitu kingine Uingereza tulivyoteseka, yani hakuna vinyozi. Nimekuja kunyoa, nimefunga safari kutoka Uingereza kunyoa hapa Tanzania. Maana yake kuna kitu kingine nataka kushukuru sana Tanzania, sijui mliwezaje coronavirus hii janga, nchi pekee duniani ambayo imeiweza kwa kidogo. Nimekuja kupumzika. Yani Uingereza ni shida sana, muda wote lockdown, muda wote unaogopa. Hapa Tanzania unasikia tena uhuru wa kuishi kama binadamu.
Wow.